Baada tu ya kuja kwenye madhabahu hali yake ya uchumi imeweza kutengamaa. Mama, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Margaret Rashidi, natokea kijiji cha Magindu. Nina ushuhuda wa kupitia redio. Nina ushuhuda, nasema waumini wenzangu wote tuamini maji ya baba yetu Yeshua yanafaa. Mimi nilipitia tu kwa njia ya redio, kipindi hicho anahubiri kupitia kwa njia ya redio, mimi nikachukua maji yangu ya ndani nikasogeza kwenye redio na nikachukua mkono wangu wa kulia nikaishikilia redio. Nashukuru siku ya Jumamosi, kwanza nilikuwa na changamoto kwenye ndoa, mume wangu alinifukuza nyumbani saa 6 usiku, pa kwenda sipajui, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na akiba 20,000 nikapanga chumba cha giza. Ilikuwa siku ya Ijumaa, baba alikuwa anatoa ushuhuda, mimi nikashika maji yangu mkononi na mkono mwingine nikabandika kwenye redio. Akasema chukueni maji, mtakuwa mnamwagia mwagia chumbani, wengine mnaoga, wengine mnakunywa. Adui wako utamuona. Kweli siku ya Ijumaa nilienda tena kanisani. Baada ya kwenda kanisani jana Jumamosi, nimehakikisha kwamba adui wangu ambao alionitenganisha katika ndoa yangu kwa siku ya jana Jumamosi ameachwa yeye.
Sasa swali langu la msingi ambalo naamini hata wasikilizaji na watazamaji wanajiuliza, umejuaje kwamba ndiyo huyo?
Nimejua kwa sababu ya vitendo vyake alikuwa ananionyesha, na alinipigia simu yeye mwenyewe.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anasema mimi mwenzio, kwanza ilikuwa siku ya Ijumaa, ugomvi ulianza siku ya Ijumaa, akaanza kupigana na mume wake mpaka jana Jumamosi akaanza kupigana na mume wake, akasema tunaomba njoo unisaidie unigombelezee ugomvi mwenzio, mimi sina amani. Nidhani kitendo nilichokuwa nakutendea wewe, nilidhani mimi kwangu hakitanirudia, kumbe kimenirudia mimi mwenyewe. Nikamwambia mimi sitokuja madhabahu kwa baba Nabii Joshua, sijawahi kwenda hata siku moja, nitafanya juu juu, nitafute nauli ili mradi niende nikatoe ushuhuda, mimi siji.
Kwa hiyo akasema yeye mwenyewe kwamba kuna vitendo alikuwa anakufanyia. Biblia inasema watachimba mashimo watatumbukia wenyewe. Mama anasema ametumia maji ya upako kutoka kwenye madhabahu ya Sauti ya Uponyaji, hatimaye yule ambaye alikuwa ameharibu maisha yake ya ndoa, hatimaye yeye mwenyewe amepoteza ndoa. Unajisikiaje kwamba Mungu wa Nabii Joshua ameweza kukupigania na ameonekana waziwazi kwenye maisha yako?
Nashukuru kwa siku ile ya Jumamosi mwanamume wangu ambaye alioniacha alinipigia simu yeye mwenyewe, njoo nyumbani, ambao siku na Jumamosi ya kujia hapa, ambayo tuseme ni jana sijui saa ngapi. Alinipigia simu asubuhi, kweli nikaenda nyumbani kwake, akaniambia karibu ndani, chukua nguo zangu nifulie, mimi naenda kazini, ila Jumatatu nitarudi ili tuje kuyazungumza yaishe.
Kwa hiyo amani imerejea.
Amani imerejea na nikamwaga mimi naenda wapi? Kwa Nabii Joshua mlimani nikaonane na baba. Akaniambia sawa, nenda.
Maji ya upako yakafanya baba akamisi bebi wake.
Amen, amen.
Asante sana, makofi kwa Yesu jamani.
Amen.
Ubarikiwe sana. Amina, ubarikiwe sana sana.
Mtazamaji, haya ni mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa katika mlima wa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua.